Mpendwa mtazamaji, neema na baraka. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha thawabu, kurudisha mahusiano yetu na Mungu yawe mazuri, na zaidi sana kurudisha mahusiano yetu na wenzetu ili tuishi kwa amani, furaha na upendo hapa duniani. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, Mama Kanisa anatualika kufanya mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, Mama Kanisa anatualika kusali kwa bidii. Ni kweli huwa tunasali kila mara kwa nafasi mbalimbali tulizonazo, lakini wakati huu wa Kwaresma ni wakati wa kusali kwa bidii, wakati wa kusali kuomba neema na baraka za Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kuongeza bidii katika sala. Jambo la pili, Mama Kanisa ambalo anatuomba tufunge, kama tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 12. Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Nabii Yoeli anatuambia, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Basi mimi na wewe tunaalikwa kumrudia Mungu kwa kufunga, kwa kujinyima, kwa kulia na kwa kuomboleza, ili maisha yetu yaweze kutakasika.
Tunahitaji sana kutakasa roho zetu kwa kufunga na kumrudia Mungu bila kujibakiza. Ndugu zangu, sisi tunaalikwa na kanisa kwa jambo la tatu katika kipindi hiki cha Kwaresma, kufanya toba ya kweli. Tunaambiwa tutubu na kuiamini Injili kama Yesu alivyotukumbusha katika Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, tukisoma Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15, Yesu anawaambia wafuasi wake, tubuni na kuiamini Injili. Mimi na wewe ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaitwa kufanya toba ya kweli na kuiamini Injili. Tunaitwa tufanye toba ya kweli kwa sababu sisi ni wadhambi. Tumemkosea Mwenyezi Mungu kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na hata kwa kutotimiza wajibu. Basi kama sisi tunakubali ni wadhambi, sisi ni wadhaifu, tunahitaji huruma ya Mungu, na dhambi zetu haziwezi kuishinda huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu na upendo wa Mungu ni kubwa kuliko dhambi zetu. Basi kila mmoja ana mapungufu yake, kila mmoja ana udhaifu wake. Ni vizuri kufanya toba ya kweli na kumrudia Mwenyezi Mungu ili tujipatanishe naye, tuyarekebishe mahusiano yaliyovunjika katika nafsi zetu, kati yetu na wenzetu, na kati yetu na Mwenyezi Mungu aliye Baba yetu na aliye kiongozi wa maisha yetu. Jambo la nne ambalo kanisa linatualika, ndugu zangu, ni kutoa sadaka. Kipindi hiki cha Kwaresma, kanisa linatualika kufanya matendo ya huruma hasa kwa wahitaji, kuonyesha kiwango kikubwa cha upendo hasa kwa watu wenye shida mbalimbali, wenye dhiki za maisha. Lakini zaidi tunaonyeshwa sisi kama kanisa tuwe chachu ya ukarimu na tuwe kioo cha upendo. Basi ndugu zangu katika Kristo, kila mmoja ana deni kwa mwenzake, na deni lenyewe ni deni la upendo. Tunaalikwa kuwatembelea wagonjwa, tunaalikwa kuwatembelea wafungwa, tunaalikwa kuwalisha wenye njaa, tunaalikwa kuwavisha walio uchi, tunaalikwa kuwasaidia wazee, wajane, yatima, maskini na wasiojiweza. Haya ni sehemu ya maisha ambayo tunapaswa kila siku tufanye hivyo. Lakini katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kwa namna ya pekee kufanya haya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini pia sisi wenyewe tuwe vyombo vya upendo kwa wenzetu. Mungu wetu ni mkarimu na Mungu ni ukarimu wenyewe. Anatualika mimi na wewe tuwe wakarimu, tuwe wema. Kwa hiyo tunaalikwa ndugu zangu tuwe wakarimu kama Mwenyezi Mungu alivyomkarimu kwetu. Na hakuna deni kubwa ambalo tulilo nalo kwa wenzetu kuliko deni la upendo, kuwaonyesha wema wenzetu. Na hata kama hatuwezi kuwasaidia, na hata kama hatuwezi kuwapa kitu ambacho kitawasaidia katika maisha, aheri tusiwaumize, bali tuwahurumie na tuwe sababu ya upendo kwao. Ndugu zangu katika Kristo na watazamaji wote wa Barmedastv, katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa sasa kuweza kufanya toba ya kweli ili kurudisha huruma ya Mungu kwetu. Lakini zaidi kufunga kwetu kutatufaa kwa ajili ya nafsi zetu na kwa ajili ya ndugu zetu wengine. Tunapaswa tufunge, tujiombee sisi wenyewe. Tunapaswa tufunge, tuombee familia zetu, jumuiya zetu, tuombee kanisa letu, tuombee na taifa letu na walimwengu wote. Wakati huu ni wakati wa neema na thawabu na baraka nyingi kama tutautumia vizuri.
hasa kutafuta ustawi wa kiroho utakaoleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu na katika maisha ya wenzetu. Kwa sababu nimesema pale awali kwamba kipindi hiki cha Kwaresma kina mambo manne, yaani kusali, kufunga, kufanya toba na kujitolea sadaka au ukarimu hasa kwa wahitaji. Na kukaribisha sasa katika kipindi hiki tuangalie lile jambo la kwanza ambalo Mama Kanisa anatualika tufanye katika kipindi hiki cha Kwaresma, sala wakati wa Kwaresma. Mpenzi mtazamaji wa Barmedastv, wakati wa Kwaresma tunaalikwa kusali kwa bidii, tusali bila kuchoka, kwani sikio la Mungu halitupi sala hata kama inachelewa. Tunapaswa tusali kwa sababu maisha yetu hapa duniani sio maisha mepesi. Maisha ni mapambano, ni mapambano ili kuishi vizuri na hatimaye tuweze kufika katika uzima wa milele. Kanisa linatufundisha kwa nini Mungu alituumba. Linatujibu likituambia Mungu alituumba ili tumjue, ili tumpende, ili tumtumikie na hatimaye tufike kwake mbinguni. Ndugu zangu, safari ya kufika mbinguni sio safari nyepesi, wala sio safari ambayo ni safari laini. Tunahitaji mapambano, tunahitaji kufanya kazi kwa bidii, tunahitaji kusali sana, tujiombee sisi na tuwaombee wenzetu ili tuweze kufika kwa Baba. Ndugu zangu mnaonisikiliza, uhai na ustawi wa roho zetu unategemea sana sala. Bila kusali tunakuwa wakavu sana kiroho, na bila kusali maovu yanaongezeka sana. Kila mmoja aingie katika moyo wake, aangalie mahusiano yake na Mungu kwamba je, anasali? Je, mimi ninasali? Je, wewe unasali? Na katika hilo naombeni niwakumbushe jambo moja kwamba kama tunahitaji ustawi wa kweli, kama tunahitaji mafanikio ya kweli katika maisha yetu, tunamhitaji sana Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 5, neno la Mungu linatuambia, na nukuu, "Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, na yeye atayanyoosha mapito yako." Mwisho wa kunukuu. Kwa ndugu zangu, kama tunataka mapito yetu yanyooke, kama tunataka mafanikio katika maisha yetu kiroho na kimwili, hakuna dawa nyingine zaidi ya sala. Kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha kufanya bidii katika sala, na sio tu sala za kwenda kanisani kusali au sala za jumuiya. Tunahitaji pia kwenda faraga. Tunahitaji tusali sisi wenyewe, tuingie katika vyumba vya mioyo yetu, tujitenge, tukae pembeni, tusali. Tusali sala za binafsi na tusali sala za jumuiya. Tukeshe kila siku katika sala, kwa sababu ndugu zangu, hatujui siku wala saa. Muhimu sana kukesha ili kuweka mahusiano yetu na Mungu vizuri, ili kuweka mahusiano yetu na wenzetu vizuri. Wapendwa watazamaji, tunapaswa tusali sana wakati wa Kwaresma na hata nyakati zingine, ili tusiingie katika vishawishi. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikwenda jangwani ili kufunga, na akiwa huko alijaribiwa na Shetani.
Shetani akamshawishi Bwana wetu Yesu Kristo katika mambo mengi, na matatu makubwa aliyomshawishi ilikuwa ni kuhusu kiu cha cheo, madaraka na kutambulika, na kiu namba 2 ilikuwa ni kiu cha utajiri na mali, na kiu namba 3 kilikuwa ni tumbo, njaa ya chakula na kiu ya maji. Bwana wetu Yesu Kristo akiwa nyikani alishinda majaribu hayo yote. Hakumwabudu shetani, hakuacha neno la Mungu, hakutenda kadiri ya shetani alivyotaka atende. Alitenda kadiri ya mapenzi ya Mungu na alifanya uamuzi wa kukaa upande wa Mungu na sio kumkumbatia shetani na kumkaribisha shetani. Ndugu zangu, tunaishi katika dunia yenye vishawishi vingi sana. Kuna vishawishi vya mali, fedha, madaraka, vishawishi vya njaa, kiu na tamaa mbalimbali ambazo zinatusonga. Hakika nakwambia, bila sala hatuwezi kufika mbali. Bila kusali sisi tutaendelea kuwa mawakala wa shetani, tutaendelea kuwa wateja wa shetani, na siku zote urafiki na shetani haujawahi kumwacha mtu salama. Mwishoni tutaishi bila amani, tutaishi bila furaha, tutaishi bila mafanikio, kwa sababu shetani anapenda kutupa ahadi nono, lakini hajawahi kutimiza hata ahadi moja ikawa ya kweli. Shetani anatualika tumwabudu, shetani anatualika tumpende na tumkumbatie, lakini anatupeleka katika maanguko makubwa na hatimaye atatukosesha hata mbingu. Kila mmoja aangalie roho yake, nafsi yake wakati huwa Kwaresma, ajilinde asitumbukie katika vishawishi. Na hakuna silaha kubwa na hakuna silaha ambayo ya kutukinga katika vita vya shetani, vita vya dhambi na vita vya uovu kuliko sala. Basi kila mmoja asali, aombe. Mpenzi mtazamaji, kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kusali kwa bidii, kwa sababu sala ni tiba. Sisi wanadamu tuna mahangaiko mengi, tuna shida nyingi, tuna majonzi mengi, tuna vitu vingi ambavyo vinatusonga. Nani wa kututibu? Nani wa kutuponya? Nani wa kutuonyesha njia? Tukisoma katika Zaburi ya 121, mzaburi katika mahangaiko makubwa anaimba, anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Mwisho wa kunukuu. Zaburi ya 121. Basi na sisi ndugu zangu tunaalikwa tutafute msaada katika Bwana. Tutafute msaada katika Mungu aliyezifanya mbingu na dunia. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa Mungu, lakini yanawezekana kwa watu wenye imani na Mungu. Na sisi tunaalikwa kusali kwa bidii ili tuboreshe mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa kusali ili sala itupatie tiba, itupatie uponyaji katika mahangaiko mengi tuliyo nayo. Tunaishi tukiwa na magonjwa mbalimbali yanayoponyeka na yasiyotibika. Tunaishi tukiwa tumekata tamaa, tumesalitiwa, tumeachwa, Tumesemwa vibaya, tumesingiziwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaalikwa kusali kwa bidii, lakini tusali ili tuweze kupata tiba ya yale yanayotusibu katika maisha. Tumuombe Yesu, yeye mwenyewe aliyeteseka na kufa msalabani kwa ajili yetu na hatimaye kufufuka, akatutengenezee njia pale pasipo na njia, na zaidi sana pale ambapo tunaishi katika giza la kukata tamaa, akatujalie matumaini mapya na mwanga. Na zaidi sana ndugu zangu, yeye mwenyewe atunyanyue pale tulipoanguka na kushindwa. Basi nawaalika pia tunavyosali pale kuongea na Mungu ili kumwabudu, ili kumtukuza, kumwomba na kufanya toba, tusali kwa imani, matumaini na mapendo makubwa. Tusali kwa nia njema. Tusali tukiomba mambo mema. Tusali tukiwaombea wenzetu mambo mema. Ndugu zangu, nakumbuka katika nafasi moja ambapo kulikuwa na watu wawili walienda kusali mbele ya Mwenyezi Mungu kumuomba aweze kuwasaidia. Sasa walikuwa ni marafiki sana, marafiki wakubwa. Na kama marafiki wakubwa, basi Mwenyezi Mungu akawaambia, ninyi najua ni marafiki wakubwa sana, basi nawapatia nafasi kila mmoja aombe kile anachotaka nimpatie, lakini kwa sharti moja. Ukiomba kitu mwenzako atapatiwa mara mbili. Ukiomba kitu fulani mwenzako atapatiwa mara mbili. Kama ni gari umeomba, mwenzako atapewa magari mawili. Kama umeomba nyumba, mwenzio atapewa nyumba mbili. Kama umeomba baiskeli, mwenzio atapewa mbili. Na kama umeomba hela milioni 10, mwenzio atapewa milioni 20. Sasa wakaanza kusukumiana mpira. Anza wewe, anza wewe. Wewe omba kwanza kwanza. Wewe omba ili mwenzake apate mara mbili. Basi baada ya mabishano marefu, Mungu akasema, nimewapa nafasi, hamtaki kuomba? Basi mmoja akajitosa akasema, Mwenyezi Mungu, mimi naomba unitoe jicho moja ili mwenzie awe kipofu kabisa. Sasa tunaalikwa na sisi tusiombe kwa nia mbaya na tusiombe mambo mabaya. Tuombe mambo mazuri, mambo ambayo yanatusaidia kwa ajili ya ustawi wa roho zetu na mambo ambayo yanatusaidia kwa ajili ya ustawi wa watu wengine. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kusali kwa utulivu na saburi. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, anasikiliza sala zetu hata kabla ya kumuomba. Tunapaswa tusali kwa utulivu, bila kupayuka payuka, bila kelele, bali kusali kwa staha, kwa heshima, huku tukiwa tumetulia kuomba ili mapenzi ya Mungu yatendeke na sio mapenzi yetu. Lakini wakati tunasali, tunaalikwa pia kuwa na subira. Na Waswahili wanasema subira yavuta heri. Tunapomuomba Mwenyezi Mungu, kuna majibu ya aina tatu Mungu huwa anatupatia katika maisha. Ukiomba kitu kwa Mungu, Mungu anaweza akakwambia ndiyo. Na wakati mwingine ukiomba kitu kwa Mungu, Mungu anaweza kukuambia hapana, sikupi kabisa. Na wakati mwingine ukiomba kitu kwa Mungu, Mungu anaweza kukuambia subiri. Sasa na sisi tuwe wanyenyekevu wakati tunamuomba Mungu. Sio kwamba Mungu wetu amelala, Mungu wetu hajasinzia. Sio kwamba Mungu wetu ni kipofu, haoni shida zetu na mahangaiko yetu. Yuko macho siku zote. Na sio kwamba Mungu wetu ni kiziwi, hasikii sala zetu. Mungu wetu anasikia, na tukimwachia nafasi kwa wakati atatenda. Tumpe nafasi ili yeye atende, kwa kuwa yeye ndiye msemaji wa mwisho. Na hapo ndugu zangu, naombeni niwakumbushe kwamba kuna aina mbili za wakati. Kuna wakati wa Mungu na wakati wa wanadamu.
Wakati wa wanadamu ni wakati ambao una ufinyu, lakini wakati wa Mungu ni wakati wa milele, na yeye anatenda kadiri ya mapenzi yake na kwa wakati unaofaa. Mpe Mungu maisha yako, mpe Mungu muda wako, mpe Mungu nafasi aweze kutenda yeye, aweze kukusemea yeye, na kwa wakati unaofaa aweze kukunyanyua. Mwanadamu akikunyanyua hatimaye atakuchoka, lakini Mungu akikunyanyua utafika mbali, kwa sababu yeye hachoki, ni mwingi wa huruma na ni mwingi. Na kwa sababu tunamuomba Mwenyezi Mungu, tumpe yeye nafasi atende, kwani jambo analolitaka Mungu lifanyike, kama wakati wake haujafika haliwezi kufanyika, hata kama sisi wanadamu tunataka lifanyike. Na jambo asilolitaka Mungu haliwezi kufanyika, hata kama sisi tutashabikia liwe katika maisha yetu. Kwa hiyo tumwache Mungu atende, tumwache Mungu aitwe Mungu, na kwa wakati ufaao yeye atatunyanyua. Kipindi hiki cha Kwaresma, ndugu zangu, tunaalikwa kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Neno la Mungu ni taa katika njia ya maisha yetu, na neno la Mungu ni dira ya kutuongoza katika maisha yetu. Neno la Mungu ni silaha ya kweli katika maisha yetu. Bila neno la Mungu hatuwezi kitu. Bila neno la Mungu sisi si kitu, na bila neno la Mungu sisi hatuna maana. Basi kwa kuwa tunapambana na shetani, kwa kuwa tunapambana na nguvu za giza, tunaalikwa ndugu zangu kulisoma neno la Mungu, kulitafakari, kuliishi, kulitangaza na kuwa sehemu ya maisha yetu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, tutumie zaidi kipindi hiki na tutumie muda huu vizuri kwa kulisoma neno la Mungu. Neno la Mungu liko hai na linaishi, ni silaha, ni upanga wa kukata kweli kweli. Kama tutalisoma na kuliishi neno la Mungu, litatutia faraja katika maisha yetu, litatupatia nguvu katika maisha yetu, litatupatia msukumo wa kuendelea na maisha yetu hata pale tulipokata tamaa. Lakini zaidi sana ndugu zangu, kwa kulisoma neno la Mungu sisi wenyewe tutapata faida kubwa kiroho na hata katika mapambano ya maisha yetu. Je, una Biblia? Je, unaisoma? Je, unaitafakari? Je, unaishi? Basi kwa kuwa natambua wengi wetu tuna simu, lakini simu mara nyingi hatuchoki kuiwekea vocha. Kwa kuwa wengi wetu tuna simu, mara nyingi hatuchoki kuchati. Na zaidi sana, kwa kuwa wengi wetu tuna simu, mara nyingi hatuchoki kuiacha wala hatuchoki kuhakikisha iko salama. Basi wakati wa Kwaresma napaswa kila mmoja ajibandukane na simu na hata zaidi kujenga mahusiano mazuri na Biblia. Tungekuwa tunafanya hivyo, tunatembea na Biblia kila mahali. Tungekuwa tunaisoma Biblia kama tunavyosoma simu na message na kuchati, roho zetu zingekuwa safi sana na tungeweza kufika mbali sana. Lakini ukiweka Biblia na simu, utakuta simu imeibiwa na Biblia imebaki. Tunakuwa maskini wa roho, tunakuwa mafukara katika neno la Mungu. Na tunavyokosa mahusiano mazuri na neno la Mungu kwa kulisoma, kulitafakari na kuliishi, tunajiweka wahanga wa kukumbwa na tufani la shetani na hatutabaki salama. Ndugu zangu, tukisoma Zaburi ya 127 aya ya kwanza tunaambiwa, Bwana asipo ujenga mji, wajengao wanafanya kazi bure. Na Bwana asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Mwisho wa kunukuu. Basi tunaalikwa sana ndugu zangu kumruhusu Bwana alinde, Bwana ajenge, pamoja na sisi. Ukisimama peke yako bila Yesu, umeamua kushindwa. Lakini ukisimama pamoja na Yesu, umechagua ushindi. Basi tumwalike Bwana katika kipindi hiki cha Kwaresma, Yesu awe mjenzi katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu, katika familia yetu, katika kanisa letu na hata taifa letu. Lakini zaidi sana ndugu zangu, tumwalike Bwana wetu Yesu Kristo atulinde. Atulinde na nguvu ya shetani, atukinge na uovu na atuepushe na dhambi, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, ili mfungo wetu uwe na maana. Lakini haitoshi tu kusali, lazima tuamue. Maisha ni uamuzi. Ukiamua kulala, umeamua mwenyewe. Ukiamua kuamka, umeamua mwenyewe. Lakini huwezi ukakwepa matokeo ya uamuzi wako. Kama ni kulala au kama ni kuamka, matokeo yake utayapata kadiri ya uamuzi uliochagua. Na kwa kuwa maisha ni uchaguzi, basi kila mtu aombe neema ya kufanya uchaguzi wa busara, uchaguzi wa maana na uchaguzi wenye hekima, hasa kipindi hiki cha Kwaresma, kufanya uamuzi wa kukaa upande wa Mungu na kuikimbia dhambi. Tuiogope dhambi kama ukoma, tumkimbie shetani, tusimbusu shetani, hatuwezi kuwa salama. Na ndugu zangu, kwa kuwa maisha ni maamuzi, tuamue leo pale tulipo na kwa kile tunachokifanya. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 15 hadi 20, tunasoma na nukuu: Musa aliwaambia watu akisema, angalia, nimekuwekea mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kuanzia leo, kama ni kuagizivyo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake, ili upate kuongezeka na Bwana apate kukubariki katika nchi yako. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando na kwenda kwa miungu mingine, hakika mtaangamia, na Mungu hatazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Basi wapendwa watazamaji, kila mmoja anaalikwa kwa nafasi yake kufanya maamuzi ya kuchagua mema, ya kuchagua baraka, ya kumchagua Yesu, na zaidi sana tumkatae shetani kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa mioyo yetu yote, na vishawishi na hila zake, hasa katika wakati huu wa Kwaresma. Nakumbuka kulikuwa na watu wawili wanasafiri. Mmoja alikuwa ni profesa na mwingine alikuwa ni mvuvi. Sasa yule profesa alikuwa anasafiri kutoka Dar es Salaam anakwenda Zanzibar kwa mtumbwi. Bahati mbaya zaidi, mtumbwi haukuwepo ule wa abiria, akaomba lifti kwenye mtumbwi wa mvuvi wa samaki, na wakaanza kusafiri kuelekea Zanzibar. Wakiwa njiani, profesa akajitambulisha, mimi naitwa Profesa nani na nani, kataja jina lake. Akamwambia, na wenzako wewe unaitwa nani? Akasema, mimi naitwa mvuvi jina fulani, akataja. Wakiwa njiani, yule profesa akamuuliza, we mvuvi wa samaki bwana fulani, hivi unajua kusoma? Yule mvuvi akasema, kwa kweli profesa, mimi sijui kusoma. Basi yule profesa akamwambia, katika dunia ya utandawazi na dunia ya wasomi, kama haujui kusoma, na kuambia robo ya maisha yako imekwisha. Basi wakaendelea mbele. Walipoendelea mbele, Yule profesa akamuuliza tena, wewe mvuvi, unajua kuandika? Yule mvuvi akasema, kuandika ndio nini? Mbona sijui kuandika? Akasema, nakusikitikia sana mwanangu, kama hujui kuandika katika dunia ya leo, haujui kuandika hizi herufi, basi nusu ya maisha yako imekwisha. Basi yule mvuvi akawa mnyonge kweli. Wakaendelea mbele ya safari kuelekea Zanzibar, na walipofika mbele zaidi, basi yule profesa akamuuliza tena yule mvuvi, hivi wewe mvuvi, unajua kuongea lugha ya Kiingereza, yaani Kizungu? Basi yule mvuvi akasema, yaani ndio nasikia kwako lugha ya Kiingereza, ni kitu gani hicho? Sijui kuongea na sijawahi kuona Kiingereza. Basi yule profesa akamwambia, nakusikitikia sana, robo tatu ya maisha yako imekwisha. Basi walipofika katikati ya bahari, kukawa na dhoruba kubwa sana. Kukawa na dhoruba kubwa, na yule mvuvi akamuuliza profesa, baba profesa, na wewe unajua kuogelea? Profesa akasema, sijui kuogelea na miaka yote sijawahi hata kutaka kujifunza. Basi yule mvuvi akasema, wewe uliniambia robo tatu ya maisha yangu imeisha, basi mimi nakwambia kama hujui kuogelea, maisha yako yote leo yanaishia hapa hapa. Basi ndugu zangu, tunapaswa kuheshimiana, tunapaswa kupendana, tusidharauliane, tuwe tayari kusaidiana, hasa wakati huu wa Kwaresma. Na huo ni uamuzi wangu na uamuzi wako. Mwenyezi Mungu ametuwekea maamuzi, ametujalia utashi tuweze kuchagua kati ya mema na mabaya. Leo tuchague mema. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tumalize salama kipindi hiki cha Kwaresma, ili Yesu atakavyoteseka na kufa, basi baada ya siku tatu tuweze kufufuka pamoja naye. Tusikate tamaa. Mungu anatupenda, Mungu anatutakia mema. Siku zote tuwe tayari kuomba kwa ajili ya wenzetu, tuwe tayari kuomba kwa ajili ya nafsi zetu, tuwe tayari kuomba kwa ajili ya dunia nzima, kwa sababu ndugu zangu, tunaishi sote katika dunia. Tukiharibikiwa, tumeharibikiwa sote, lakini kama tutapata heri na fanaka, tumepata sote. Kipindi hiki cha Kwaresma, tuombee taifa letu liendelee kuishi kwa amani, kuishi kwa umoja, mshikamano na upendo, na tuwaombee viongozi wetu wa serikali, wa kanisa na wa dini mbalimbali, ili waweze kweli kuwaongoza watu wao katika njia ya kwenda mbinguni, na baada ya maisha haya siku moja tukutane mbinguni. Wahenga wana msemo unaosema, Mwenyezi Mungu akikupatia mzigo wa kubeba, anakupatia na mabega pia. Basi ndugu zangu, katika maisha yetu tuna mizigo mbalimbali ya kubeba, tuna mahangaiko mbalimbali ambayo tuko nayo. Tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi na ametupatia mabega ya sala ili tuweze kupambana, tubebe mizigo ya maisha yetu na kumpelekea yeye. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Basi nakualika katika kipindi hiki cha Kwaresma, tuendelee kusali kwa bidii, tuendelee kila mmoja kusali bila kuchoka, tuendelee kila mmoja kufunga na kufanya toba ya kweli, tuendelee kila mmoja kutoa sadaka na kuwa wakarimu kwa wenzetu, ili maisha yetu yaweze kupata maana. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu abariki mfungo wetu. Mwenyezi Mungu abariki kila mmoja wetu na hatimaye alibariki taifa letu. Na kutakia mfungo mwema wa Kwaresma, uzae matunda, uzae baraka na neema katika maisha yetu. Basi salini kila wakati, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu. Salini bila kuchoka, salini huku mkiwa na shukrani kwa Mungu. Basi mpenzi mtazamaji wa Barmedastv, nipende kukualika kwa wiki ijayo kwa kipindi kingine ambacho kitakuwa kinaendelea katika Kwaresma, Ili tuendelee kutafakari matendo makuu ya Mungu katika mfungo huu kwa kusali, kwa kufanya toba, kwa kufunga na kutoa sadaka. Karibu tena wakati mwingine, usiache kufuatilia kipindi hiki. Tusafiri pamoja katika kipindi hiki cha Kwaresma, hatimaye tuje tusherekee fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyokuja, na asante kwa kunisikiliza.